Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Amma ba'du, ahibati fillah, tunaendelea na ahkam za janaiz, kitabu aljanaiz, na kama alivyosema Sheikh Ibn Raslan Shihabuddin Ar-Ramli rahmatullahi alayhi, al-ghuslu wat-takfinu was-salatu alayhi thumma ad-dafnu mafruḍatun kifayatan wa man shahida yuqtal fi ma'raki kuffari la yughassal. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza katika ahkamul janaiz, yale mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa yule mwenye kufariki. Tukaanza na ghusl. Leo biidhnillahi tabarak wa taala tutaendelea na babu al-kafan. Babu al-kafan, namna ya kumkafini maiti, vile ambavyo kwamba maiti anafaa kukafiniwa katika ahkam na katika ibada ya kumstiri yule maiti. Na kafan ni kumashun, ni nguo ambayo kwamba yulafu bihi almayit, ile nguo ambayo kwamba inafungiwa maiti, hiyo ndio ambayo kwamba inaitwa alkafan. Sasa Sheikh rahmatullahi alayhi anasema wa takfinu almayyiti fardun ala alkifayati, kumkafini maiti ni faradhi ambayo kwamba ni kifaya, faradhi ambayo kwamba inakuwa ni yenye kutoshelezana, kwa sababu katika ahkam alislam alfardh imegawanyika mara mbili, kifaya wa fardhu ain. Kwa hiyo takfinu almayyit fardhun ala alkifayati liqawlihi sallallahu alayhi wasallam fi almuhrimi alladhi harra min ba'irihi, kwa yule muhrim ambaye kwamba alianguka katika ngamia wake akavunjika shingo, famata, alipokufa, ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema wakafinuhu fi thawbaihi alladhaini mata fihima, na mkafinini huyo kwa zile nguo zake ambazo kwamba amekufa nazo. Kwa hiyo hadithi hiyo inaonyesha kwamba takfin ni faradhi ambayo kwamba ni ya lazima. Kisha Sheikh rahmatullahi alayhi anasema wayajibu alkafan, ni wajibu kukafini ile kafan, wa maunatul ghusli wadafni min ra'si almali almayitin. Sheikh anasema rahmatullahi alayhi, anasema ile ni wajibu kafan wa maunatul alghusli, na yule mwenye kuosha maiti ikiwa anataka ujra, wadafni, na kule kuzikwa kwa maiti, min ra'si mali almayiti, kutokamana na rasilimali za maiti. Kwa hiyo maiti anapofariki, katika kule kuoshwa kwake, basi yule mwenye kuosha ikiwa ni mtu mwenye kulipwa, basi anafaa ile thamani iwe imetoka katika mali ya yule maiti. Vile vile ile kafani ya kumzungusha yule maiti ya kufungwa nayo pia vile vile inafaa itoke kwa yule maiti, rasilimali ya maiti. Vile vile wadafni, na kule kuzikwa, matayarisho yake ya mazishi, kama ni sehemu inatumika ujra, ile pesa inafaa itoke katika yule maiti. Sheikh anasema muqaddaman ala daini, yani hii inakadimishwa, inatangulia daini. Yani katika ile tarika aliyoiacha maiti, basi kabla hazijagawanywa tarika, inatolewa pesa ya kafani, inatolewa pesa ya kumlipa, inatolewa pesa ya kuzika. Hivi vyote vinatolewa kabla ya kulipwa kwa madeni. Sawaun kana musiran au muasira, aidha awe yule mtu akona uwezo ama hana uwezo. Wabihi qala Malik wa Abu Hanifa rahmatullahi alayhima. Wa qala az-Zuhri wa Tawus, al-Imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri anasema, wa Tawus ibn Kaysan rahmatullahi alayhim anasema, In kana musiran, ikiwa akona uwezo anajiweza, famin ra'si malihi, basi ile kafani yale mambazishi yatatoka katika mali yake. Wa in kana mu'siran, ikiwa hana uwezo, famin thuluthihi, basi katika mali yake inatolewa thuluthi, ndio ambayo kwamba inatumika katika kumtayarisha yeye. Waqala Khilas ibn Amr rahmatullahi alayhi, yajibu min thuluthi bikulli hali, min thuluthihi bikulli hali. Kwa hiyo na wale waliosema kwamba inafaa kutangulizwa kabla ya thuluth, yani wanafaa inafaa yani yale kafani yake itolewe katika rasilimali yake, wamestadili kwa ile hadithi ambayo kwamba muhrimi alianguka katika ngamia wake akavunjika shingo. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam akasema, ighsiluhu bima'in wa sidr wakaffinuhu fi thawbayhi alladhaini mata fihima. Sheikh anasema walam yusal walam yasal walam yusal, na Rasul sallam hakuuliza hal yukhrijana min thuluthihi am la, au hal huwa musir au mu'sir. Rasul sallam hakuuliza, bali alisema maadamu amekufa na hizo nguo alizokufa nazo, basi anafaa kukafiniwa, bimaana zitoke katika milki yake, rasilimali. Waruya vile vile imepokelewa anna rajula min al-ansar mat, kwamba kuna mtu kutokamana na maansar alikufa. Faqaddamu janazatahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam liyusalli alayhi, watu wake wakapeleka janaza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliswalia. Faqal ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema, akaulizia, hal ala sahibikum dainun, je, huyu mtu ambaye kwamba amefariki ako na deni? Faqalu na'am, wakasema ndio. Alayhi dinarani, ako na deni ya dinari mbili. Faqala sallallahu alayhi wasallam, sallu ala sahibikum, sallu ala sahibikum. Ar-rasul sallallahu akasema mswalieni mtu wenu. Fatahammalaha Abu Qatada, Abu Qatada akachukua ile dhamana ya deni. Fasalla an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam alayhi, akamswalia. Kwa hiyo hii nayo haiku, yani hii nayo kwanza inaonyesha hadithi hii kwamba kwanza huyu maiti alikafiniwa akafanyiwa kila kitu, kisha baadaye deni likakuja baadaye. Na ndivyo alivyosema Sheikh rahmatullahi alayhi kwamba ni wajibu ile kafani ya maiti na kuoshwa kwake na kuzikwa kwake zitoke katika rasilimali yake kabla ya deni, yani anasema baada ya deni. Kisha baada ya hapo tunaingia katika masala mengine. Anasema fa in qala ba'dhu alwaratha, baadhi ya wale wenye kurithi, ana ukafinuhu min mali, yani mtu amekufa, wale wenye kurithi akasema mimi nitamkafini na mali yangu. Waqala ba'dhuhum, na baadhi yao akasema bal yukaffanu min tarika, bali huyu atakafaniwa na tarika. Sheikh anasema kufina min tarika, basi huyo maiti atakafiniwa kutokamana na tarika, ambayo tarika ni ile mali yake. Lianna fi kafanihi min mali ba'd alwarathatin minna ala albaqin falam yalzamuhum qabuluha. Wa in kana almayitu imra'atan, na ikiwa mwanamke ndiye ambaye kwamba amefariki, laha zawjun, ameolewa kwa mume wake amefariki, fafihi wajhan, basi kutengeneza kafani yake kuna njia mbili. Ahaduhuma, njia ya kwanza, wa huwa qawlu Abi Ishaq, nayo ni maneno ya Abu Ishaq Ash-Shirazi rahmatullahi alayhi, ambaye kwamba ndio muallif wa kitabu hiki. Kitabu hiki ni Al-Bayan, ambaye kwamba ni sharhi ya Al-Muhadhab, ambaye kwamba ni ya Abu Ishaq Ash-Shirazi. Anasema kwamba annahu yajibu ala zawjiha, yani mwanamke akifariki akona na bwana wake, kafan itatoka kwa mume wake. Lianna man wajabat kaswatuhu, yule ambaye kwamba ala shakhsin fi hali alhayat, kwa sababu yule ambaye kwamba itakuwa ni wajibu kumvisha nguo, kumsimamia katika uhai wake, wajaba kafanuhu, ndio vile vile ni wajibu kumkafini kwake, alayhi fil maut, kama mamluk, kama vile vile mamluk. Kwa hiyo mwanamke akifariki, Abu Ishaq anasema ikiwa ako na mume, basi mume wake ndiye ambaye kwamba atasimamia ile kafani yake. Wathani, na njia ya pili, wa huwa qawlu Abi Ali ibn Abi Huraira, Ni kauli ya Ali bin Abi Huraira ambaye kwamba ni miongoni mwa Shafi'iyya, lian innahu la yajibu ala zawji, anasema kwamba mwanamke akifariki na kuna mwanamume, basi ile kafani sio wajibu itokane na mwanamume, la, sio wajibu. Wabihi qala Malik wa Abu Hanifa wa Ahmad. Hiyo ni kauli ya Malik na Abu Hanifa na Ahmad. Anasema lianna alkaswata innama wajabat alayhi fi hayatiha, kwa sababu kule kumsimamia na kumvisha nguo ilikuwa ni wajibu katika uhai wake alipokuwa akimiliki. Liajli tamkiniha lahu min alistimtaa, ilikuwa ni wajibu wakati huo. Waqad udima dhalika bimautiha, lakini maadamu amefariki hiyo yote imetokana imeisha. Faala hadha, Sheikh anasema kwa ajili hiyo yajibu fi maliha, ile kafan ni wajibu kutokamana kwa ya mali ya yule mwanamke. Ikiwa mwanamke amefariki na akona mali, basi kafani pia inatoka kwa yule mwanamke. Fa in lam yakun laha malun, ikiwa mwanamke hana mali sasa kafan, fa ala qarabatiha alladhina talzamuhum nafaqatuha, basi kafan itakuwa ni wajib kwa wale watu karaba zake, wale familia wake ambao kwamba wanamsimamia wanamlisha. Lau lam yakun laha zawjun, ikiwa yeye hajaolewa. Fa in lam yakun zawjun, fa in lam yakun fa fi bait almal. Nasema ikiwa sasa hana mtu ama hana kitu, basi ile kafani itakwenda itatokana na katika baitul mal. Lakini Sheikh anasema wal awwalu asahu, ile kauli ya kwanza kwamba mwanamke akifariki basi inatoka kwa mume wake kafan, hiyo ndio asah, na hiyo ndio madhhabu ya Ash-Shafi'iyya, madhhabu Shafi'i. Kisha katika masala wa aqallu ma yajibu fil kafan, na ile aqali uchache wa kumkafini mtu, ma yasturu bihi aurata almar'ati aurata almayyiti, ni ile ambayo kwamba inamstiri maiti. Ile nguo ya kumkafini maiti akali zaidi, chache zaidi, ni ile ambayo kwamba inastiri uchi wa maiti. Hiyo ndio ambayo kwamba ni uchache zaidi. Wa min ashabina man qala, na miongoni mwa ashabi Shafi'iyya kuna wale ambao kwamba walisema yajibu thawbun fi rajuli wal mar'a, ni wajib kafan ikuwe ni nguo kwa mwanamume na mwanamke. Lianna ma dunahu la yusamma kafanan, kwa sababu isiyokuwa nguo haiitwi kafan. Yani nguo ile ambayo kwamba iko wazi, yani nguo kubwa, hiyo ndio inaitwa ni nguo, hiyo ndio inafaa kuwa ni kafan. Wal awwal asah, Sheikh anasema na ile kauli ya kwanza ndio ambayo kwamba ni asah, ile kwamba uchache wa kukafini ni kule kumstiri tu katika aura yake. Lima ruwiya anna Mus'ab ibn Umair qutila yawma Uhud wa lam yakun lahu illa namira, alipofariki hakuwa na nguo kubwa, la illa namira. Idha ghuttiya biha ra'suhu, ilikuwa alipofariki ile nguo akifungwa nayo katika kichwa, badat rijlahu, miguu yake inakuwa wazi. Wa idha ghuttiya biha rijlahu, miguu yake ikifunikwa, badat ra'suhu, kichwa chake kinakuwa wazi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ghattu biha ra'sahu, mfungeni kichwani kwake. Waj'alu ala rijlaihi min al-idkhirin, yani asema mfungeni katika kichwa chake, ndio ambapo kwamba kuwekwa ile kafan, kwa sababu kichwa kina umuhimu wake kwa ihtiramu ya kichwa, lakini kwa miguu yake kuwekwe ile majani ambayo kwamba itakuwa ni yenye kufungwa. Wa amma almustahabbu fil kafan, ama ile ambayo kwamba imependekezwa ni mustahabu, ama ile ambayo kwamba ni sunna katika kukafani kafani rajul, katika kumkafini mwanamume, fa thalathatun athwabin, ni nguo tatu. Laysa fiha qamisun wala imaman, hakuna kanzu, hakuna wala imama, wala hakuna kilemba juu yake. Waqala Abu Hanifa yustahabbu alqamisu fiha, Abu Hanifa akasema la, imependekezwa pia kuna kuwa nguo tatu alafu kuna kuwa na qamis. Na wale ambao kwamba wamesema ni nguo tatu, ma ruwiya an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kuffina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikafiniwa na nguo tatu, bidhin sahuliyatin, tena nguo zile zilikuwa ni tatu nyeupe za sahuliyan, kutoka sahuliyan. Laysa fiha qamisun wala imaman, kulikuwa alipokafiniwa Mtume Muhammad sallam kulikuwa hakuna qamis wala hakuna imaman. Waruya anna Umar, na vile vile mpokelewa kwamba Umar radhiyallahu anhu kufina fi thalathati athwab, vile vile alikafiniwa na nguo tatu, burdataini sahuliyataini wa thawbin kana yalbasuhu, yani nguo mbili sahuliya. Sahuliya wanasema kwamba sahuliya yani ni ismu ambayo kwamba ni sahul. Sahul ni sehemu katika Yemen. Yemen kuna sehemu ambayo kwamba inaitwa hivyo. Kwa hiyo nguo hizo zilikuwa zimetokea sehemu hiyo. Lakini vile vile bidhin sahuliyan inamaanisha kwamba ni nguo ambazo kwamba ni nyeupe kabisa, zile nyeupe kabisa. Hiyo ndio ambayo kwamba ina maana yake kama walivyotuambia maulama. Vile vile Umar radhiallahu anhu alikafiniwa na nguo tatu, nguo mbili zikakuwa ni zile za kawaida nyeupe, wa thawbin kana yalbasuhu, na vile vile nguo ambayo kwamba alikuwa akivaa. Yani hii kama tulivyoona ama kama tulivyosoma katika vitabu vya fiqhi ya kwamba kafan Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar, kama tunavyoona kwamba wao walihusia, walitoa wasia. Kuna zile nguo, kuna baadhi ya nguo ambazo kwamba walikuwa wakizivaa, wakatoa wasia kwamba wao watakafiniwa na nguo kama hizo. Ndio hapa inapokelewa kwamba yeye alikafiniwa na nguo ambayo kwamba alikuwa akivaa. Lakini al-afdal kukafiniwa, mtu anafaa akafiniwe na nguo ambazo kwamba ni mpya kabisa, nyeupe. Na kama nilivyotangulia, Ibn Sabah anasema Sahul madinatun binahiyati al-Yaman, ni sehemu katika Yemen huko, na suhul ndio ni nguo ambazo kwamba ni nyeupe. Kwa hiyo bidhin sahuliyatin ni nguo nyeupe za kutoka sahuliyan, au bidhin suhuliyan ni nguo nyeupe ambazo kwamba ni nyeupe kabisa. Waqad rawa at-Tirmidhi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kufina fi thalathati athwabi bidhin yamaniya, zote hizo zinatoka katika sehemu moja ya Yaman. Warawa Abu Ubaid Harawi rahmatullahi alayhi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kufina fi thawbayn suwariyain. Yani hii ni ikhtilaf, maulama wengine wanasema kwamba alikafiniwa na nguo tatu, wengine wanasema alikuwa akafiniwa na nguo tatu. Kwa hiyo ni mustahabu kukafiniwa na nguo tatu, imepokelewa, na nguo mbili imepokelewa, ni mustahabu. Wa amma aljaizu, ama ile ambayo kwamba ni jaiz. Sasa mustahabu inaweza kuwa ni sunna, lakini ile ambayo kwamba ni jaiz fi kafani rajul fa khamsatu athwabin, ni nguo tatu kukafiniwa kwa mtu, nguo tatu. Lima ruwiya anna ibn Umar kana yukaffinu ahlahu fi khamsati athwabin fiha qamisun wa imaman, imepokelewa kwamba Ibn Umar alikuwa akiwakafini watu wake kwa nguo tano, ikiwa ndani yake kuna kamisun na imaman. Kwa hiyo zile nguo tatu za kawaida, kisha baadaye kuna ile kamisi ya ndani, kuna ile ya juu. Fa in kana fil qamani qamisun wa imama, Sheikh anasema ikiwa basi ndani yake kuna kamisu na imama, ju'ila tahta thiyab, basi zinawekwa chini ya nguo. Lianna idharuhuma zina, kwa sababu tukiziweka nje inakuwa ni zina. Walaysa haluhu hala zina, sio hali ya kupamba. Wayukrahu ziyadatu ala dhalika liannahu sarafun, na vile vile ni makruhu kuzidisha zaidi ya nguo hizo tano, kwa sababu hiyo inakuwa ni israfu. Kwa hiyo mtu anafaa kukafiniwa ambapo kwamba ni mustahaba, ambapo kwamba ni sunna, anakafiniwa na zile nguo tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu anakafiniwa. Hiyo ni mustahab, ni sunna. Lakini pia ni jaiz mtu awekwe zile nguo tatu, kisha ndani yake kuna kamisu, kuna kanzu, kuna kama shati hivi na imaman ambapo kwamba inafungwa juu. Kwa hii athar ambayo kwamba imepokelewa na Ibn Umar, ambayo kwamba inapatikana katika Sunan al-Kubra ya al-Imam al-Baihaqi rahmatullahi alayhi. Wa yustahabbu, na vile vile imependekezwa ama ni sunna, an yukaffana as-saghir fi thalathati athwabin, vile vile imependekezwa mtoto mdogo akafiniwe na nguo tatu. As-saghir bimaana adh-dhakar as-saghir, mtoto mdogo wa kiume anafaa kukafiniwa na nguo tatu kama vile mtu mzima. Yani tumetangulia katika ghusl as-saghir, kumuosha mtoto mdogo, tukasema maulama wametofautiana hadi ya mtoto mdogo ni gani. Ni baadhi ya maulama wakasema, Imam Malik akasema maduna as-sab', yule ambaye kwamba yuko chini ya miaka 7. Lakini baadhi ya maulama wakasema maadamu hajaongea, ma lam yakun mumayyizan, zote hizo tumeziongelea huko nyuma. Kwa hiyo mtoto mdogo akishafariki yeye anafaa kukafiniwa na nguo tatu, hiyo ndio mustahab. Waqala Abu Hanifa rahmatullahi alayhi yukaffanu fi hirqatain. Abu Hanifa anasema la, mtoto mdogo anafungwa tu na vitambaa viwili, anawekwa vitambaa viwili, anakuwa ni mwenye kuzikiwa navyo. Lakini wale ambao kwamba wamesema kwamba ambao kwamba ni Shafiia waliosema kwamba anafungwa na nguo tatu, wanasema annahu lamma sawa al-kabir, kwa sababu huyu mtoto mdogo ni kana kwamba na mtu mkubwa, basi kafani yake itakuwa ni kafani kama kafani ya mtu mkubwa. Amma sifatul kafani, ama namna ya kufanya kafini, namna ya kumkafini maiti sasa. Fa inna Shafi'iyya, al-Imam Shafi'i rahmatullahi anasema qala astahibu an yakuna thalathata athwabin bidhin riyatin. Nasema al-Imam Shafi yeye anapendekeza kwamba kumkafini maiti mkubwa wa kiume, anapendekeza ziwe ni thalathatun athwabin, zile nguo tatu za kawaida, tena bidhin, tena nguo ambazo kwamba ni nyeupe, riyatin. Waqala Abu Hanifa yakunu fiha burdatun hibara. Lakini dalili waliostadili ya al-Imam Shafi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kufina fi thalathati athwabi bidhin, wa ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ilbisu albayad. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ipokelewa amesema ilbisu albayad, vaeni nguo nyeupe, wakafinu fiha mautakum, na mwakafini maiti zenu, fa innaha atyabun wa athhar, kwa sababu hiyo ni athhar, ni nzuri na ni tahara. Akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi hiyo amepokea al-Imam at-Tirmidhi wa an-Nasa'i, na vile vile inapatikana katika Musnad al-Imam Ahmad na katika Musannaf wa Abdurrazzaq. Na al-Imam at-Tirmidhi amesema hadithi hiyo ni hasanun sahih. Kwa hiyo mtu imependekezwa maiti afungwe kama alivyosema al-Imam Shafi, akafiniwe na nguo tatu tena ambazo kwamba ni nyeupe. Ar-riyatun, Sheikh anasema riyat ni ile ambayo kwamba yani ni weupe, yani ni ile ambayo kwamba yani haijaunganishwa na nguo nyingine, yani bidhun ni nyeupe, ar-riyat ambayo kwamba yani ni nguo moja tu, haijashonwa shonwa, haijafungwa, la, ni ile nguo moja tu peke yake. Wa in ikhtalafa alwarathatu fi qadari alkafan, na wakitofautiana wale wa kumrithi labda watoto wake kwa ile qadar, watamkafini na kitu gani, kiasi cha kumkafini. Qala ba'dhuhum yukafanu bi thalathati athwabin, wengine wakisema tutamkafini na nguo tatu. Waqala ba'dhuhum yukafanu bi thawbin, wengine wakasema tutamkafini na nguo moja. Waqala ba'dhuhum yukafanu bima yasturu auratahu, wengine wakasema tutamstiri tu uchi wake. Fafihi thalathatun awjuhin, hiyo yote iko na maulama wako na ikhtilafu kwa maneno hayo, lakini nasema ya kwanza yukafanu, yani atakadimishwa ile yuqaddamu qawlu man daa ila thalathi, wale ambao kwamba wamesema atakafaniwa na nguo tatu, lianna huwa alkafanu almasnun, hiyo ndio ambayo kwamba ni sunna, kwamba hii ndio sunna ambayo kwamba amekafiniwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wathani yuqaddamu qawlu man daa ila thawbin, afungwe tu nguo moja, liannahu yaumu wa yasturu albadan, itamweneza na itafunga katika badani yake, hiyo ni jaiz.
Wathalithu hakahu fi lfuru', katika furu' za Shafi'ia, annahu yuqaddam qawlu man daa ila ma yasturu al-awra idha qulna innahu alwajib liannahu huwa alwajib. Kwa hiyo hii nayo ni yale masala kwamba tumesema wajibu wake ni kustiriwa ile aura yake, basi itawekwa ile kafani na hiyo itakuwa ni wajibu. Kisha shaka anasema fa in kana almayitu musiran, ikiwa maiti ni mwenye kujiweza, anajiweza, kufina fi thiyabin murtafia, atanunuliwa ile nguo ambayo kwamba iko na ghali, iko na uwezo, iko na thamani. Wa in kana mutawassitan, ikiwa uwezo wake ni wakati na kati, fa fi thiyabin mutawassita, pia vile vile. Wa in kana mu'siran fa fi thiyabi adna min almutawassita, ikiwa yeye hajiwezi, yani kila mmoja anazikwa na ile thamani yake, i'tibaran bihalihi fil hayati, yani unazingatia yale maisha ambayo kwamba alikuwa akiyaishi kabla katika maisha yake. Watukrahu, na ni makruhu almughalatun fil kafan, ile kafani ambayo kwamba ni ghali zaidi. Lima ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la tughalu fil kafani fa innahu yuslabu salban sari'an fa imma yubaddalu khairan minhu au sharran minhu. Wa yustahabu, vile vile imependekezwa an yubakhara alkafan, vile vile imependekezwa, yani wakati unaiandaa ile kafan iwekwe katika, yani iwekwe ud, iwekwe manukato mazuri, kama ni ud, kama ni ubani iwekwe. Limaruya ala almishjabin, yani ile kafan yani iwekwe juu, kisha kuwekwe yapitishwe yale makaa, ile harufu iwe inapitishwa katika ile kafan. Au udin. Lima ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idha jammartumul mayyita fajammiruhu thalathan. Hiyo ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hadithi hiyo akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad katika hadithi ya Jabir, na vile vile al-Imam al-Bazzar fi Kashf al-Astar wal-Baihaqi kadhalika. Walianna rubbama dhahara min al-mayyit shay'un, kwa sababu huenda katika maiti kukatoka kitu, harufu mbaya ikamtokea. Fayaghlibuhu rihul bakhur, kwa hiyo akiwekwa ile bakhur, ile harufu ya kunuka ud, najisi ikitoka ile bakhur ndio kwamba inakava ile harufu yake. Walihadha qala ba'dhu ashabina yustahabbu an yubakhara 'inda almayyit min hina yamutu ila lihadhihi al'illa. Ndio kwa ajili hiyo baadhi ya maulama Shafi'i wanasema yustahabbu an yubakhar 'inda almayyit, imependekezwa kufukizwe kwa maiti min hina yamutu, wakati anafatoka, wakati anafariki. Kama tulivyosema katika juma iliyopita, wakati maiti anaoshwa vile vile katika kando kunafaa kuwa na udi na ile na udi ile bakhur, yale yanatoa harufu nzuri, kwa sababu wakati anaoshwa ndio wakati ambapo kwamba ile najisi inatoka. Sasa huenda ile najisi ikatoka harufu yake ikawa inamuudhi yule mwoshaji. Kwa hiyo imewekwa ile bakhur ilete harufu nzuri, itoe ile harufu mbaya. Vile vile ndio shaka anasema li hadhihi al-illa, kwa ile hiyo hiyo ndio kwamba inafaa iwekwe ile harufu ya udi ili watu wasipate ile harufu ya ile najisi ambayo kwamba itatoka kwa yule maiti. Wayustahabu an yubsata ahsanu thiyabin wa awsa'aha, kama nilivyotangulia kwamba zile kafani zinafaa kuwe ni kubwa na ziwe ni nzuri zaidi. An tubsata ahsanu thiyabi wa awsa'aha, kwanza inachukuliwa ile nzuri zaidi ndio ambapo kwamba inawekwa chini. Wayudharra alayhi alhanut, kisha inawekwa na hanut. Hanut ni manukato, lakini hanut ni manukato, lakini manukato yale ambayo kwamba yanawekwa katika nguo ya maiti. Manukato ambayo kwamba yanaitwa hanut ni yale ambayo kwamba ni special kwa yule ambaye kwamba ni maiti, inawekwa katika ile kafan ya yule maiti. Kwa hiyo inawekwa ile nguo, kafan inawekwa, kisha inawekwa yale hanut manukato. Thumma yubsata alladhi ba'dahu, kisha yakiwekwa manukato kunawekwa ile nguo nyingine ya pili. Wayudharra alayhi alhanut, vile vile inawekwa yale manukato, Thumma alladhi dunaha, kisha inawekwa ile nyingine. I'tibara bilhayy, anasema kwa kuzingatia maisha yake. Fa innahu yaj'alu ahsana thiyabihi dhahiran, ile nguo nzuri mtu anaiweka juu, lakini ndani anaweka zile zingine. Sasa ndio vile vile ile nzuri inakuwa chini, ambayo itakuwa nje, kisha nyingine, kisha nyingine. Thumma, kisha baadaye yadharu alayhi alhanut, zote hizo zikiwekwa zinawekwa yale manukato. Waqala Ibn Sabbagh rahmatullahi alayhi min ash-Shafi'iyya, na ni mwanafunzi wa Abu Tayyib at-Tabari rahmatullahi alayhi, yani wale ni miongoni mwa wale qudama ash-Shafi'iyya, wale ambao kwamba wamenusuru madhehebu ya Imam Shafi. Anasema wa dhahiru ma naqalahu al-Muzani yaqtadhi, anasema na dhahir yale maneno ambayo kwamba ameyanakila al-Imam al-Muzani, ambayo kwamba tumemzungumzia katika wiki iliyopita kwamba al-Imam al-Muzani ni miongoni mwa maimamu ambao kwamba walikuwa wakiyafahamu zaidi maneno ya al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Ndio tukasema Mukhtasar al-Muzani alichukua ile fiqh ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, kisha yeye akafanyia ikhtisar. Ndio Abu Ibn Sabbagh rahmatullahi alayhi anasema wa dhahiru ma naqalahu al-Muzani yaqtadhi an la yudharra ala thalith al-hanuth, yani maneno ambayo kwamba amenakila al-Imam al-Muzani kwamba ile nguo ya mwisho ya maiti ile ambayo kwamba itakuwa juu itakuwa ndani isiwekwe manukato, li'annahu qala yudharru fiha bainahuma alhanut illa anna ashabina la yakhtalifuna annahu yudharru alayhi alhanut li'annahu awla bidhalika fa innahu yali almayyit. Yani hii ni ile ya mwisho kwamba al-Imam al-Muzani anasema ile nguo ya mwisho ambayo kwamba imefungana na mwili wa maiti hiyo haiwekwi yale manukato. Lakini hapa kuna hiyo ikhtilafu kusema la, hiyo pia inafaa kuwekwa, sababu hiyo ndio kwamba inafungamana na yule maiti. Kisha baadaye ikishawekwa hapo, ikiwekwa manukato, yuhmalu almayitu masturan, yule maiti anabebwa sana, anabebwa hali ya kuwa amestiriwa. Hatta yudhaa ala alakfani mulaki ala qafahu, kisha anabebwa hali ya kuwa amestiriwa, anawekwa katika zile kafan kwa kisogo kwake, huku nyuma kwake, yani ameelekea juu, anawekwa. Wa yu'khadhu qutun, kisha zinachukuliwa cotton manzu'u alhabbi, zile cotton ambazo kwamba zimetolewa zile habbi zake. Wayudharu alayhi hanutu wal kafur, vile vile zile cotton zikichukuliwa bado zinatoa manukato na kafur. Wayudkhalu baina aliyataihi idkhalan baligha, kisha zile cotton zikichukuliwa zinawekwa katika kila tundu ya katika mwili wa yule maiti, zinawekwa zile cotton, tena zinawekwa zikiingizwa ndani katika kila tundu. Liyarudda shay'an in kharaja minhu, ili zizuie kile vitu ambavyo kwamba vinatoka katika mwili. Waqad dhanna al-Muzani, na al-Imam Muzani amedhania, Sheikh rahmatullahi alayhi anasema waqad dhanna al-Muzani, al-Imam al-Muzani amedhania anna ash-Shafi'iyya, kwamba al-Imam Shafi'i arada an yudkhila fi duburihi, yani alimaanisha kwamba hii cotton zikiwekwa ziwekwe katika dubur, katika tupu zake, katika tupu yake ya nyuma. Alikuwa anamaanisha hivyo kwa sababu ndio ambapo kwamba kunatoa najas, na wakati ameshaoshwa ndio zinawekwa hivyo ili najas isiwe ni yenye kutoka. Kwa hiyo inawekwa hivyo. Hivyo ndivyo dhanna ya al-Imam al-Muzani. Lakini baadhi ya Shafi'i anasema laisa kama dhanna, sio kama alivyodhania al-Imam al-Muzani. Wa innama arada ash-Shafi'i, yani maana ya al-Imam Shafi'i an yuj'al kamauza wa yudkhalu baina aliyatayhi, yani hii inawekwa katika sehemu yoyote, yani tundu zote ambazo kwamba zinapatikana zinawekwa. Li'annahu qala liyarudda shay'an in kharaja minhu, falau kana arada idkhalahu fi duburihi, lau Imam Shafi angemaanisha iwe katika tupu yake ya nyuma, lakana yaqulu, angesema liyamna shay'an in kharaja, ili ipate kuzuia kitu kinachokutoka. Ala kulli hal, hizi ni ikhtilaf za maulama. Kwa hiyo zile kutun zinawekwa yale hanuth, manukato, kisha baadaye zinawekwa katika zile tundu.
Qala Shafi'i wa yushaddu alayhi hirqa mashquqan tarafaini bi ihda haliyatayhi wa anatihi thumma tushaddu alayhi kama yushaddu at-tubban al-wasi'. Qala Abu Hamidi rahmatullahi alayhi wa hadha ash-shaddu la yuhtaju ilayhi fi al-mayyit illa in kana bihi illa qiyamin au khashya alayhi an yukhraja minhu. Yani ikiwa ana yule maiti kuna watu wanaichelea kwamba kuna najisi itatoka, ndio kunawekwa hiyo. Fayukhadhu labad, kunachukuliwa labad kama udongo, mchanga anawekea. Fayushaddu alayhi min fawqi aliyatayhi, katika zile tundu zake ambazo kwamba zimewekwa cotton. Fa in lam yakun labad fahirqa fa amma ash-shaqqu taraf fala yuhtaju ilayhi fi al-mayyit wa inma dhakarahu ash-Shafi'i fi al-mustahadha. Tunasema hiyo yote al-Imam Shafi'i ameizungumzia kwa yule mwanamke ambaye kwamba ni mustahadha, ambaye kwamba ameichelea anakuwa ni mwenye kutoka damu. Li'annaha tansarifu wa tamshi wa amma al-mayitu fala yahtaju an yashudda dhalika alayhi. Yani hiyo kuweka hivyo ni mwanamke mustahadha ambaye kwamba yeye ako katika uhai, anazunguka, anatembea, lakini mayiti haifai kitu kama hicho. Qala Ibn Sabbah, anasema waqad qila yushaddu dhalika bi khaytin watubban wasarawilu bila tikka wa yu'khadhu qutun, inachukuliwa qutun manzu'u alhabbi wa yudharru alayhi alhanut walkafur wa yutraku ala fammi, katika mdomo wake, walmankharaini, na katika tundu zake za pua zinawekwa, walainaini, katika macho yake mawili, waludhunaini zinawekwa zile, wa ala jirahin, na katika jeraha yake, nafidha in kanat fihi, ikiwa kuna jeraha anawekwa, liyukhfa ma yadhharu min arraihati min hadhihi almawadhi'. Wayudharru alhanut, vile vile manukato, walkafur ala qutunin manzu'i alhubbi, vile vile wayuj'alu ala almawadhi'i sujud, katika zile sehemu ambazo kwamba anasujudu pia vile vile zinawekwa, min badanihi, katika mwili wake ambazo kwamba ni sehemu saba. Limaruya an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala yutba'u bitibi masajidahu wa li'annaha sharufat bisujudi fastuhibba tatyibuha wa yustahabbu an yutayyaba ra'suhu wa lihiyatuhu, vile vile kuwekwa manukato katika kichwa chake na lihia zake, lianna alhayya yutayibuha idha tayyabat, kwa sababu mtu akiwa yuko hai basi anaziweka vizuri, basi vile vile mwenye kufariki vile vile. Wa in hunnita jami'u badanihi bilkafur walhanut fala ba'sa bihi, fala ba'sa li'annahu yuqawihi. Ama akiwekwa manukato mwili wake mzima na kafuru, basi hakuna shida, kuna shida kwa sababu hiyo ndio vizuri zaidi. Ala kulli hal, hivyo ndivyo ambavyo kwamba Sheikh rahmatullahi taala alivyotuelezea. Naam, kufikia hapo insha Allah biidhnillah tutakuwa ni wenye kukoma, tutakuwa ni wenye kuendelea insha Allah katika wiki inayokuja. Ala kulli hal, pia kuna ikhtilaf kaifa namna ya kumkafini mwanamke, ambapo kwamba kumkafini mwanamke ni tofauti na kumkafini mwanamume. Mwanamke yeye yustahabu an tukafana fi khamsati athwabin, na vile vile wakadhalika al-khuntha yustahabu an yukafana fi khamsati athwab. Vile vile khuntha ni kama vile vile ni kama mwanamke pia yeye anakafiniwa na zile nguo tano. Pia vile Sheikh rahmatullahi alayhi ametuelezea, na al-Imam Shafi'i naye ameelezea namna ya kumstiri mwanamke katika kifua chake na kunafaa kuwekwe nini. Na hii yote ni hadithi ya Ummu Atiyya rahmatullahi alayhi, ndio ambaye kwamba amewaosha wale mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat lamma ghasalna ibnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati tulipowaosha wale mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana jalisan ala albab, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa kwenye mlango akituangalia. Yunawiluna al-akfan, Wahidan wahida, alikuwa yeye ndiye ambaye kwamba anatupatia zile kafani moja baada ya moja. Fanawalana izaran wa dir'an wa khimaran wa thawbain, akatupatia zile izar na dir'an na khimar na zile nguo mbili. Kwa hiyo hiyo ndio hadithi ambayo kwamba madhhabu Shafi'ia na wao wanatumia hadithi kama hiyo. Ala kulli hal, masala hayo ni marefu ambayo kwamba tukiyazungumzia itakuwa ni yenye kuchukua muda mrefu zaidi. Na vile vile la yustahabu, al-Imam As-Saimiri anasema wala yustahabu an ya'idda ar-rajulu kafanahu fi hayatihi, yani haipendekezi ama sio sunna mtu kujiandalia kafani yake katika uhai wake, sio sunna kwamba hii nikifariki nataka kukafiniwa na hiyo. La yustahab, sio, haipendekezi, sio sunna. Lialla yuhasab alayhi, hiyo sio sunna. Lakini ukijiwekea sio haramu, unaweza kujiwekea. Ndio kama vile nilivyotangulia kwamba imepokelewa kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu ye aliweka wasia, kuna nguo yake kwamba yeye ndio anafaa kukafiniwa. Wayukrahu, na ni makruhu, an tukafana almar'atu fi almuasfari wa muza'farin, ni makruhu yani kukafiniwa na nguo za rangi ambayo kwamba rangi ya za'faran na rangi ya manjano ya yellow. Waqala Abu Hanifa la yukrahu, sio makruhu. Wabihi qala ashabuna, baadhi ya Imam Shafi'i wakasema la, hiyo sio makruhu. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema fi thiyab albid, katika zile nguo ambazo kwamba ni nyeupe, wakafinu fiha mautakum, na zitumieni nguo hizo mkafinie maiti zenu. Wa hadha yaumu rijala wan nisaa. Kwa hiyo sunna ni kukafiniwa na zile nguo ambazo kwamba ni nyeupe, lakini hizi nguo za rangi rangi akikafiniwa pia hakuna shida na nguo kama hizo. Ala kulli hal, biidhnillahi tabaraka wa taala, tukifikia hapo insha Allah tutakuwa ni wenye kukoma. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujazie ilmu zenye manufaa. Allahumma inna nas'aluka ilman nafian wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam, kama kuna sual ama kuna taaliqat, albab maftuh. Barakallahu fikum. Kama kuna sual basi huu ndio muda wake. Naam. Naam, kufikia hapo tutakuwa ni wenye kumaliza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalam.